Mtu anapeleka mtoto wake Ulaya, anakwambia anaenda kuwatumikia wananchi.
Sawa, labda
Hivi atazijali shule za kata? Atajali shule za kawaida?
sawa mheshimiwa, labda tujikumbushe nyuma kidogo.
Yeye anazungumza maisha bora na makazi bora kwa wananchi wake. Yeye anakaa kwenye magorofa, anakaa kwenye maroshen. Usawa uko wapi? Mbona watu wanadanganyika? Mwalimu Nyerere akitafuta uhuru alitembea kwa miguu, alikaa na watu, akapanga foleni ya chakula. Hawa wanatembea na ma VX yao, utazani wao ndio mawaziri. Mtu ana kajimbo kamoja ana VX. La nini? Anakula bata. Sasa nikupe mfano mdogo. Arumeru wamechagua mbunge. Lakini mbunge haishi pale, anaishi Njiro. Anaishi na wananchi. Ni mimi mkuu wa wilaya ambaye kisheria, kikanuni, kitaratibu natakiwa nikae wilayani kwangu.
Hebu mheshimiwa, taratibu kidogo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya mbunge aliyechaguliwa na wananchi haishi pale Arumeru?
Narudia kusema, mbunge aliyechaguliwa na wananchi wa Arumeru, tuanze Arumeru Mashariki ambayo ndo mnailenga, haishi pale, hayuko jimboni. Alikuja kwenye uchaguzi wa kata ya Songoro, baada ya uchaguzi kwisha alikuja tu mara tatu mara nne, baada ya uchaguzi kwisha aliondoka. Mimi ndio naamka na wale wananchi, mimi ndio kila siku wanajaa ofisini kwangu, kila siku nawasikiliza kero zao, nazunguka. Nimekwenda soko la Tengeru, nimekwenda Usariva, nimezunguka vituo vya afya, nimekwenda Mbuguni, nimekwenda kote, nazunguka katika kutatua changamoto zao. Na katika migogoro ya ardhi ambayo nimekwenda, humuoni mbunge. Ukiulizwa unaambiwa mbunge amehamia Njiro. Na kwa taarifa ambazo naambiwa hata wazazi wake kashawaondoa, hawako Arumeru, wanaishi kule Kia kule. Juzi uchaguzi wa Songoro, Chama cha Mapinduzi kimepata kura zaidi ya 4,000. Wao wamepata kura sijui 200 na ngapi. Ukiuliza wananchi kwa nini, utafiti kidogo niliofanya nakwambia sasa kama mbunge haishi hapa, wazazi wake hawaishi hapa, si ametutelekeza. Lakini pia ofisi yangu ya wilaya nimetoa chumba kwa ajili ya ofisi ya mbunge. Tangu nimekuwa DC sijamuona mbunge. Sio mbunge tu, sijamuona katibu wa mbunge. Haji ofisini, hawaji. Na ofisini kwangu, ndugu zangu, Alhamisi mtaona kivumbi. Hapa napoongea nawe tayari na watu rundo. Jana yenyewe nimesikiliza watu, nimesikia sijui watu 48 wale. Nikachoka. Wako wengi, shida ni nyingi. Ukiwauliza kwa nini hamuendi kwa mbunge, mbunge hayupo.
Kutoonekana kwa mheshimiwa ofisini labda katika chumba ambacho umepatia.
Tena muiteni hapa, na mkimuita mumuulize mara yako ya mwisho kufanya ziara, mara yako ya mwisho kufanya mikutano ya siasa ni lini?
Sawa, tutafanya
Muulizeni. Na akibisha, nendeni kwa maafisa watendaji, nendeni kwenye ofisi za vijiji, angalieni vitabu vile vya kusaini, angalieni.
Tutafanya jitihada hizo.
Mheshimiwa Muro, manake
Lakini ulizeni wananchi, si wako kule. Sasa ndio hicho ninachosema mimi, na hata sijawahi kupiga kelele, sijawahi hata kuuliza kwa nini aje. Mimi kazi yangu ni kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua.
Mheshimiwa, hebu tujikumbushe kidogo.
Aje asije sio jukumu langu. Mimi jukumu langu nimepewa kazi ya kuwatumikia wananchi wote, wawe wa chama cha upinzani, wawe wa Chama cha Mapinduzi, kwangu mimi wote ni wananchi. Na nikuhakikishie ushahidi mwingine, tangu nimekuwa DC na tangu nimeanza kusikiliza kero, kaja diwani wa King'ori, karudi CCM, lakini pia amekuja diwani wa Majengo, tumechukua diwani mwingine, yani tumepata madiwani kama watano hivi tangu nimekuja mimi. Madiwani watano wameondoka kwenye vyama vya upinzani, wamekuja kwenye chama tawala CCM ambacho mimi ndiye natekeleza ilani yake kwa muda wa mwezi mmoja tu. Yaani sijamaliza hata miezi miwili, madiwani watano sijui sita wote wametimka. Kwa nini wanakuambia wanaunga kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli?
Dr. John Pombe Magufuli.
Wanaiunga mkono. Na wanapomuunga mkono Magufuli, hii inamaanisha kazi tunayofanya sisi wilayani ni nzuri. Sasa wewe jiulize, kwa nini niingie mimi madiwani zaidi ya watano waondoke? Kuna tatizo gani kwa mbunge? Ukiulizwa unaambiwa hayupo, ukiulizwa unaambiwa hashirikiani nao. Unashangaa.
Sawa, Mheshimiwa Muro, kutoonekana kwa mheshimiwa mbunge, hudhani kwamba kauli ile kwamba hatushirikiani na upinzani bado iko kwake? Kwa anadhani kuwepo pale haina maana yoyote.
Iko kwa nani sasa? Kwani mbunge anaifanyia kazi serikali? Hata mimi nikisema sishirikiane na Nassary, kwani Nassary ananihusu?
Nassary si ni mbunge kateuliwa na wananchi?
Basi haina
Sasa kwani ngoja nikuulize swali. Yeye anashindwa nini kwenda kwa wananchi wake kuwasikiliza na kuwahudumia? Yeye si ni mbunge? Achukue kero, azitafutie ufumbuzi. Ndio maana nawaambia ndugu zangu, hii siasa hii ni siasa ya ajabu sana. Labda niwakumbushe wananchi, sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chadema hawana hela, Chadema hawana bajeti.
Hey, mambo vipi? Wajanja wote mjini tunakutana sehemu moja tu, King Barber Shop iliyoko Sakina, karibia na Sakina Lodge. Unaweza ukashuka kituo cha Kibanda Maziwa. Pia tuna huduma special kwa maharusi, lakini pia wanafunzi na wafanyakazi wa taasisi mbalimbali. Karibuni sana King Barber Shop, kila siku kila saa tuko kwa ajili yako. Cha kufanya ni kimoja tu, kututembelea kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter kupitia King Barber Shop TZ. Utakuwa umetisha sana mtu wangu. E bwana, ndani ya King Barber Shop utatokelezea na kudamsh na style mbalimbali za nywele. Tunaweka black na manicure, pedicure pia ipo, lakini pia tunaweka bleach na massage pia ya nguvu utafanyiwa mtu wangu.